Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Nanyenje Manga. Kama kawaida Mswahili inaendelea kuzunguka mtaani kukuletea vitu tofauti kabisa. Katika pitapita zangu bwana, nimekutana na wamama hapa mitaa ya Tandika wanacheza zao bao. Kama unavyojua tena watu wa pwani sisi tushazoea wababa kwenye vijiwe vya kahawa pale ndio unakuta wanacheza zao bao. Lakini hapa leo nimekutana na wamama. Ehe, karibuni sana kunifuatilia. Na hii ni Nanyenje Manga Nanyenje Pwani, bila kusahau wadhamini wetu PBZ Benki wananiwezesha kufika huku kote kuweza kukuletea vitu tofauti tofauti. Na mimi ni Amina Ali, moja kwa moja kutoka Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako. Karibuni sana kuweza kufahamu mchezo huu wa bao. Kama kawaida mwana Nanyenje Manga, katika pitapita yangu ya mtaani hapa maeneo ya Tandika hapa nimekutana na wamama hapo wanacheza zao bao. Sasa kawaida ya watu wa pwani sisi tushazoea kuona bao wanachezaga kina baba. Sasa maajabu hapa leo nimekutana na wakina mama wanacheza bao kweli kweli. Ehe, dada karibu sana. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Farida.
Dada Farida. Aoneni hapa mko bize na bao tena mnalicheza kweli kweli. Ehe, hebu niambieni mchezo labda huwa inachukua muda gani kufahamu?
Muda mfupi tu.
Muda mfupi. Okay. Na huwa unachezwa na watu wangapi?
Watu wawili. Au inategemea, saa zingine mnaweza mkawa watu wanne, afu mkawa unakaa hapa pembeni, unamsubiria mwenzio anacheza, akishafungwa ananyanyuka, anampisha mtu mwingine. Kwa sisi wanawake ndio tunacheza hivyo.
Aha. Na labda mniambie heu mchezo labda wa bao huwa mnaweza ukacheza kwa muda gani?
Hapa. Yaani kama ikifika labda asubuhi, ukishamaliza shughuli zako asubuhi, mchana tuseme, mchana kila kitu usishamaliza, jioni ndio muda mzuri. Unakaa mnacheza.
Huku umbea unaendelea.
Hapana.
Sasa mnakosaje umbea mkishakusanyika wakina mama kama hivi?
Hamna, tunakuwa tukijizuka hapa kwenye mchezo, tunajizuka na mchezo tu. Tuna huyu akifungwa tunamcheka huyu hivyo. Mpaka unaishi.
Na vipi kwa upande wa kina baba, iwapeni changamoto kidogo kwa kuteni kama hivi mnacheza bao kina mama?
Hapana.
Hapana. Na ni kati yenu yupi ambaye huwa anaweza sana kucheza bao?
Hamna, inatokea tu maana si unajua yani bao ilivyo kama bahati nasibu, kama unavyoona mpira, hajulikani anataka kushinda nani. Ndio hivyo.
Sasa kwa mfano mimi ndo nataka kujifunza sasa hilo bao na mimi nilijue. Ehe, wanafanyaje?
Unaangalia.
Ni kwa hiyo nikiangalia tu tayari nakuwa nishapata uzoefu.
Ehe, unaangalia mwanzo wanavyoanza kupanga kete mpaka wanavyoanza kucheza. Wakimaliza wanajua kumbe wanafanya hivi, wanafanya hivi. Na ukikaa unapata tu urahisi wa kujua.
Nasikia jamani, mambo ya bao hayahitaji muda mrefu sana kujifunza. Kwa hiyo ukikaa tu hapa unaangalia wanavyofanya unajua jinsi wanavyocheza. Ehe, mtu ambie kwa kawaida yani huu mchezo wa bao hizi kete zinatakiwa ziwe ngapi?
64.
64. Na kwenye uchezaji wake ili onekane mtu ameshinda kunakuwa yani na hivi mtoano au mnafanya vipi?
Yaani ili mtu ashinde. Ina kama hivi si huku wanapanga kete na huku wanapanga kete. Kwa hiyo hivi unaweza ukacheza afu kamla mwenzio huku mbele huku kote. Ndio vile ndio umeshinda.
Okay. Ehe, na unawaambia nini wamama wale wanaotamani kujifunza labda mchezo wa bao lakini unakuta hawawezi? Au wanakuwa wana wasiwasi labda ni mchezo ambao wanaume ndio wanauweza sana, unawaambia nini hao wamama?
Wajifunze tu. Yaani kama ni kujifurahisha tu, si unajua eh? Kama saa zingine unaweza kujikuta umeshamaliza kazi zako, kama una kazi unakaa unacheza.
Kwa ni mchezo ambao unaweza ukacheza muda wowote ule.
Kabisa.
Haya jamani, kama kawaida Mswahili inaendelea kuwa Uswahilini, eh? Msiwasahau pia wadhamini wetu wa PBZ Benki, karibuni sana pale muweze kupata huduma zao za kifedha. Na hii ni Nanyenje Manga Nanyenje Pwani. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Amina Ali, na hii ni Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako.